MALKIA wa afadhali. Hali ya MALKIA ni kama unavyoiona. Na mimi hali yangu hii, huu mkono wangu, siwezi kufanya vitu vyote peke yangu. Nahitaji kupatia nguvu ili kama kuna lolote litatokea tuweze kukabiliana nalo, sawa?
Sawa.
Vipi? Unajisikiaje?
Safi.
Unajisikiaje? Sawa. Vuta picha. Unataka kutukizia sehemu fulani ambayo hujawahi kufika hata siku moja.
Siwezi.
Hapana. Utaweza. Jaribu. Siwezi. Sio kwamba huwezi. Fanya ninavyokuagiza, mbona unanipinga?
Nimekuleta hapa kwa lengo la kukurudisha duniani. Duniani ambako wewe ndio umetoka. Kuna familia yako, kuna jamaa zako na marafiki pia.
Duniani? Kwani hapa ni wapi? Imekuwaje nimefika hapa? Na mimi ni nani? Kwa sababu nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho unakimaanisha. Nashindwa kukuelewa. Hebu kidogo jaribu kunidadavulia kwa utondoti na unipatie mifano kuntu.
Nadhani lengo langu limefanikiwa.
Lengo. Unamaanisha nini ukizungumzia lengo?
Unaweza ukanitajia jina lako?
Ina maana mimi nina jina? Jina. Mimi ni nani? Hebu jaribu kunijuza kidogo, kwa maana mazungumzo yako yanafanya nisikuelewe kabisa.
Nataka nikupe kazi. Kazi ya kumleta yule mchumba wako ambaye ni Fefe awe katika himaya yangu.
Unamaanisha mimi nina mchumba?
Sasa hapa kikitokea kitu kibaya ataweza kupambana kwa sababu uwezo atakuwa nao tayari.
Anaitwa Fefe.
Nadhani lengo limetimia.
Lengo? Bro, hebu tuwe serious kidogo. Kitu gani unachomaanisha? Nashindwa kuelewa.
Nataka nikwambie jambo. Mimi ndiye ni wewe. Nakupa kazi.
Kazi nitakayokupa usifanye makosa yoyote. Endapo ukifanya kosa lolote, choma moto. Hiyo ndio itakuwa adhabu yako. Hautakiwi kumsikiliza mtu yoyote yule zaidi yangu. Hautakiwi kumsikiliza mtu yoyote yule zaidi yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa vema sana. Cha msingi tu ungenifahamisha ni kwa namna gani naweza nikampata huyo MALKIA, huyo anayemwita mchumba mwingine. Lakini sijawahi kuwa na mke, mchumba wala mpenzi aliyekuwa huyo. Sielewi chochote unazungumzia habari za duniani, sielewi chochote kile. Lakini hiyo sio issue kubwa. Naomba unifahamishe ni kwa namna gani nitampata huyo MALKIA.
Kuhusu kumpata yeye, yote haya utapata maelekezo yake. Leo tumetimiza lengo, tumeweza kumwendesha Marax vyovyote tunavyotaka. Leo nilikuwa naye mazoezini, haijui dunia wala hajitambui wala hamjui mpenzi wake.
Ni vizuri sana, na kama tumefikia hatua hiyo, basi tunaelekea kushinda. Ila na habari za moto moto. Hivi una habari kwamba dawa ya MALKIA imechukuliwa tena?
Nini?
Na hapo ninapokuambia yuko taabani, na Kurthum mkono wake umevimba, na Zaituni ameelekea milimani kutafuta nguvu kwa ajili ya kuja kupambana na mimi.
Safi sana, ni habari njema tena za kupendeza. Kwa hakika ufalme wote utakuwa mikononi mwetu.
Ila ili kufanikiwa yote hayo, inabidi tumwangamize MALKIA na ngome yake pia. Na jinsi ya kuiangamiza inabidi tumtume Marax ndio akafanya hayo mauaji, na sisi tutakuwa nyuma yake. Unalionaje?
Hilo ni jambo jema, na hilo ndio tulikuwa tunalitarajia. Lazima tuanze na MALKIA, nadhani wote hawezi kutusumbua.
Sawa. Baada ya muda nitarudi kwa ajili ya kupanga majukumu. Hatuna muda wa kupoteza tena.
Sasa kilichobaki kwenda kumaliza MALKIA sasa hivi.
Sawa, hatuna tena muda wa kupoteza.
Twende.